Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tutaenda vizuri, miundombinu yote hii itaendelea vizuri. Lakini jambo la muhimu, unaweza kujenga kama nilivyosema miundombinu ya reli, miundombinu ya bandari, bila vifaa vya kisasa haiwezekani. Na ndiyo maana yake leo tunakutana hapa kwa kupokea vichwa vitatu hivi ambavyo vitatumika kwenye mita gauge. Ile central line ya zamani, vichwa hivi vitatu vitatumika. Hivi vichwa kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC kwamba ni vichwa vyenye nguvu sana na vina uwezo mkubwa, na ninaamini sasa itaongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, pia njia yetu, pia TRC, kwa sababu bandari na treni zinafanya kazi kwa pamoja. Sio bandari tu na treni, lakini pia na wasafirishaji wengine wenye magari makubwa, kwa sababu hivi vitu vinaingiliana na vinategemeana. Ninaamini tukifanya kazi kwa pamoja tutaisaidia sana bandari ya Dar es Salaam, tutaisaidia sana nchi yetu na tutawasaidia wananchi wengine wa nchi za jirani ambayo tutakuza uchumi wetu kwa pamoja. Ninapenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana Benki ya Dunia kwa kazi kubwa iliyofanywa wakishirikiana na TRC, na leo hii tunaona matunda ya kazi hiyo. Asanteni sana. Nafikiri hayupo mwakilishi wa Benki ya Dunia, lakini nipelekee salamu zangu kwamba sisi kama serikali tunawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya.